Chunguza maisha ya kila mmoja wetu Baba, yote ambayo ni kinyume na neno lako, kinyume na haki, ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo uweze kuyatoa ndani ya maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba uweze kujitwalia mawazo na moyo wa kila mmoja wetu na tuweze kumakinika kwenye ibada hii. Pokea sifa na utukufu. Nikiombea wale ambao ni wagonjwa, uweze kuwaponya. Wale walio na mahitaji maalum, ninaomba uweze kuyashughulikia kupitia Roho wako Mtakatifu. Mipango ya shetani dhidi yetu Bwana na dhidi ya kila mwaminio iangamize kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Baba, tunainua jina lako, tuwasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua katika Amos, kitabu cha Amosi mlango wa kwanza. Ni Agano la Kale, baada ya Hosea hapo ni kitabu cha Amos mlango wa kwanza. Some mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ningesoma sehemu ndefu kidogo, lakini singetaka kufanya hivyo ili tuweze kuokoa wakati. Maneno ya Amosi aliyekuwa mmoja wa wachungaji wa Tekoa, maono aliyoyaona katika habari za Israeli siku za Uzia mfalme wa Yuda na siku za Yeroboamu. Huyu ni Yeroboamu wa pili kwa sababu kulikuwa na wa kwanza, mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli, miaka miwili kabla ya tetemeko la nchi. Naye alisema, Bwana atanguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na malisho ya wachungaji yataomboleza, na kilele cha Karmeli kitanyauka. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Dameski, naam kwa manne sitajizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameipura Gileadi kwa vyombo vya kupulia vya chuma. Lakini nitapeleka moto uingie katika nyumba ya Hazaeli, huyo ni ufalme, nao utayateketeza majumba ya Ben-Hadadi. Nami nitalivunja komeo la Dameski na kuwakatilia mbali wenyeji wa bondeni mwa Aveni, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Beth Adini, na watu wa Shamu watakwenda hali ya kufungwa hata Kiri, asema Bwana. Tunaweza fika hapo kwa sasa. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningali ninaongea juu ya ujumbe wa saa hii katika maandiko, na leo ni sehemu ya 17. Na sehemu hii ya 17 ningetaka kuongea juu ya kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amosi, niweze kuonesha ujumbe huu ukioneshwa katika kitabu cha Amosi katika Biblia. Kitabu cha Amosi. Tumesoma maandiko yakisema ya kwamba huyu Amos alikuwa ni nabii kutoka sehemu iliyoitwa Tekoa, na hapo awali alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Hakuwa ni mtu wa sifa kwa sababu aliitwa wakati ambapo anafuata kondoo ama anaongoza kondoo na akifanya kazi nyingine ya ukulima. Mungu akamuita, na kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye hana sifa. Ni sawa na nabii siku ya leo ambaye alitokea milima ya Kentucky, mtu ambaye hana elimu, familia yake haikuwa familia ya watu mashuhuri, hawakuwa na sifa, na alitokea kwenye milima ya Kentucky. Nabii anasema, ama Biblia inatuambia mahali pengine katika kitabu hiki cha Amos, wakati Amos alitokea Samaria. Wajua wakati huu Israeli ilikuwa imegawanyika, imekuwa mataifa mawili. Taifa moja kaskazini linaitwa Yuda, makabila mawili, linaitwa Samaria ama Israeli. Upande wa kaskazini ilikuwa ni Israeli makabila 10, na upande wa kusini ilikuwa ni Juda na Benjamin, makabila mawili. Na nabii huyu wakati alitokea kule Samaria, mji mkuu wa Israeli ya makabila 10, nabii anasema ya kwamba karibu afunge macho yake, akaanza kutazama hivi, katazama vile watu wameshamiri katika biashara, wameendelea sana.
Wanaonekana kuendelea sana, lakini huyu nabii Amos akawaambia, yule Mungu mnadai ya kwamba mnatumikia ni yeye atawaangamiza. Yule Mungu ambaye mnadai kutumikia ni yeye atawaangamiza, huyo Mungu. Na ningetaka uweze kuona hilo jambo, uweze kuona huyu nabii asiye na sifa alikuwa anaongoza hawa kondoo, na kisha Mungu akamuita akiwa miongoni mwa wachungaji wengine, kwa sababu alikuwa ameteuliwa kuwa nabii. Tunajua watu huteuliwa kimbele. Ni sawa na nabii siku ya leo akitokea milima ya Kentucky, mahali ambapo hajulikani na hana sifa, familia yake haina sifa, hawana jina, na mwishowe Mungu akamuita aweze kuwa nabii wa hiki kizazi cha mwisho. Na hapo wakati Amos anatokea Samaria na anaanza kuangalia watu hivi na anaona vile wanajifanya Wakristo, lakini wamejaa hitilafu na dhambi na hatia na unafiki, kasema yule Mungu ambaye mnadai mnatumikia atawaangamiza. Na wakati nabii wa kizazi hiki naye wakati alitokea Los Angeles, mji wa NASA wa Marekani, alisema jambo tu kama hilo, yule Mungu ambaye mnasema mnatumikia, mnajiita Mungu wa malaika, atawaangamiza, mtaenda kwenye bahari ya Pacific. Kwa sababu yule alikuwa ni nabii. Ndio sababu nabii huwa anajiona katika watu wengi katika maandiko. Anajiona katika Amos, anajiona katika Yohana Masaji, anajiona katika Musa akiwa na ishara mbili na kupatiwa Torati, anajiona katika Elieza yule wa Damascus, anajiona katika Ibrahimu mpaka jina lake na Ibrahimu linafanana. Na sio nabii peke yake, kwa sababu siri ya mtu kuwa na nguvu za kiroho ni kuelewa nafasi yake katika uchumi wa Mungu. Hiyo ndiyo siri ya kuweza kuwa na nguvu za kiroho na mamlaka juu ya shetani, ni kuelewa nafasi yako katika uchumi wa Mungu. Huwezi kuwa na nguvu za kiroho eti kwa sababu nabii alielewa nafasi yake. Lazima wewe na mimi tuelewe nafasi yetu siku ya leo, namna nabii alivyoelewa nafasi yake, ili tuweze kuwa na mamlaka juu ya shetani na juu ya ulimwengu. Kwa hivyo nabii alikuwa anajiona ndani ya watu wengi. Ni wengi sana, hata hatuwezi kuwataja wote, na ni lazima naye bi harusi ajione katika maandiko. Najua kuna nukuu katika ujumbe ambao inasema hivi, katika ujumbe ambao unaitwa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Kuna nukuu ya ujumbe inasema hivi, inasema ukisoma Biblia na katika kusoma kwako usimuone Kristo kwa kila aya, umekosa kila kitu. Anasema yabidi sasa usome tena, kwa sababu Kristo ndiyo kiini cha maandiko yote. Lakini hapa kuna jambo ninataka ufahamu. Unaweza kumuona Kristo akiwa katika hali ya bwana harusi ama akiwa katika hali ya bi harusi. Kwa hivyo unaweza kumuona Kristo katika hali ya bi harusi. Na hiyo inamaanisha kwamba lazima naye bi harusi ajione katika neno la Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema neno la Mungu ni kioo. Wakati unasimama mbele ya kioo pale nyumbani, huwezi kusimama mbele ya kioo uone sura ya mtu mwingine. Isipokuwa yawe ni mazingaombwe, huwezi kuona sura ya mtu mwingine. Ukisimama mbele ya kioo inamaanisha ni sura yako unaona pale. Ukisimama mbele ya neno ukiwa mteule, utajiona katika neno la Mungu. Utaangalia picha uone Rebeka akiolewa wakati wa jioni, sio tu hadithi za Waebrania, utajiona pale ndani. Kama ni Esther wakati wa squeeze kule kubanwa na Haman mpinga Kristo yule, na vile ambavyo alianza uombezi ili kuharibu kazi ya shetani, utaweza kujiona katika hayo maandiko. Mahali nabii anasema biharusi atafika mahali atakuwa jeshi lisiloshindwa, na Haman alikuwa amekandamiza kila mtu, lakini hapa kuna mmoja ambaye hangeshindwa. Utajiona katika huyu mwanamke pale, kwa sababu Mungu aliweka haya mambo kwa ajili yetu wakati wa mwisho. Na siku ya leo ni wakati anaondoa mihuri katika haya mambo ili tuweze kuona. Na si ajabu nabii akasema kuna sehemu moja ya muhuri wa saba ambayo ilipita katika lugha isiyofahamika, na akasema ni kwa sababu majira ya kuelewa jambo hilo hayajawadia, lakini tunayakaribia. Na hiyo ni sehemu gani? Bi harusi kuanza kujiona katika maandiko.
Si tu kuona Kristo, bi harusi kuanza kujiona katika maandiko mahali alikuwa ametiwa muhuri ndani ya Biblia. Na majira ndiyo haya siku ya leo. Wale wote ambao ni wateule, Mungu amekusudia ya kwamba wataweza kuona jambo hilo. Sio kila mtu, lakini ni wateule peke yao, kwa sababu ni wao wananyakuliwa. Haleluya! Mungu na atusaidie sana. Nataka nikuoneshe sehemu kadha katika kitabu hiki cha Amos. Amos alikuwa ni nabii kule Israeli, na walikuwa wanaishi wakati mmoja na nabii Isaya. Walikuwa wanaishi wakati mmoja na nabii Isaya, kwa sababu ungepata katika Israeli, katika kizazi kimoja ungepata manabii ambao wanaishi katika sehemu tofauti tofauti za ile nchi ya Israeli. Sasa huyu alikuwako zamani za Isaya, na wakati naona ukisoma Biblia unaona vitabu vya wafalme vimewekwa mahali peke yake na vitabu vya manabii vimewekwa peke yake, lakini kuna kitu nataka ujue, vitabu vya manabii na wafalme, matukio yalikuwa yanafanyika pamoja. Wafalme walikuwa wanaishi wakati mmoja na manabii, lakini Mungu anatenganisha ili uweze kuona mambo ya wafalme na uweze kuona jumbe za manabii. Ni kama hivi ni kuonesha mfano wa Agano Jipya. Kuna nyaraka zimeandikwa pale na mitume wa Yesu Kristo, kianzia waraka wa Warumi uende mpaka kitabu cha Yuda, ni nyaraka za mitume. Paulo ameandika kama 13, Petro ameandika 2, Yohana ameandika 3, Yakobo ameandika kitabu kimoja, Yuda ameandika kitabu. Ni nyaraka za mitume wa Yesu Kristo, walikuwa wanaandika zamani zile. Na kuna kitabu cha Matendo ambacho kimewekwa kando kabla ya zile nyaraka. Lakini nataka ujue hizi nyaraka zilikuwa zinaandikwa wakati wa kitabu cha Matendo, ingawa zinaonekana kutenganishwa pale, kwa sababu katika Matendo ni kanisa likiwa kwenye kazi, ni mitume, kanisa, waaminio, na ndani ya kitabu cha Matendo hapo ndipo nyaraka zilikuwa zinaandikwa. Lakini nyaraka zinawekwa kando ili tuweze kuona ujumbe ambao ulikuwa unaandikwa na mitume. Na hivyo ndivyo ilivyo katika Agano la Kale. Kuna vitabu vya wafalme na manabii, lakini manabii waliishi wakati mmoja na wafalme. Ndio maana kwa mfano naweza kuona nabii Hezekia, yule ambaye aliambiwa na Mungu sasa, enda unyoshe mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa. Na akaanza kulia aongezwe muda. Mungu, unajua vile nimekuwa mwaminifu na mambo kama hayo. Alikuwa nani alikuwa ametumwa kwake? Ni nabii Isaya. Na Isaya wakati anaenda, Mungu akamwambia kwa huyu mfalme, mwambie ameongezewa miaka 15 ili aweze kuweka utaratibu katika nyumba yake. Kwa sababu huyu mfalme ambaye aliitwa Hezekia alikuwa anaishi wakati mmoja na Isaya. He was a contemporary. Alikuwa anaishi wakati mmoja na Isaya nabii. Isipokuwa sasa Biblia vile ilikuja kuandikwa, vitabu vya manabii vilikuwa kando na vya wafalme kando, lakini walikuwa wanaishi wakati mmoja. Kusema labda wakati wa mfalme fulani kuna manabii kadha wanaishi wakati huo. Kwa hivyo huyu nabii alikuwa anaishi pamoja na nabii Isaya wakati mmoja, na pia wakati wa huyu mfalme anaitwa Uzia kule Juda, na mfalme mwingine alikuwa anaitwa Jeroboamu wa pili kule Israeli. Wakati huo Israeli imepasuka, imekuwa mataifa mawili. Sasa huyu nabii akatokea, nataka uone, amesema jambo la kwanza wakati alitokea Samaria, mji mkuu katika Israeli, kasema yule Mungu ambaye mnadai kutumikia atawaangamiza. Nabii akaenda Los Angeles, kasema mnajiita mji wa malaika na mtashushwa kwenye kilindi cha bahari ya Pacific, kwa sababu ni jambo lile lile. Maana aliangalia huko Los Angeles akaona vile kumejaa dhambi, vile watu wanaishi katika dhambi, akasema yule Mungu mnasema mnaamini ni yeye atawaangamiza. Na hapa unaona, hebu turudi hapo mahali tumesoma katika Amos mlango wa kwanza, nataka uone vile Biblia inavyosema. Inasema maneno ya Amos, mahali tu tumesoma, aliyekuwa mmoja wa wachungaji wa Tekoa. Kwa hivyo si wale wachungaji wote wa hiyo sehemu iliyoitwa Tekoa walioitwa, yeye ndiye aliitwa aweze kuwa nabii miongoni mwao, kwa sababu Mungu hufanya kazi kwa uteuzi.
Ndio sababu vile tumesema wiki jana, huwezi kuingia kwa ile nafasi unataka, ama uone nafasi fulani katika kazi ya Mungu haina mtu na uone ni wewe unastahili. Huwezi kujiingiza pale, inachukua Roho Mtakatifu kuweka mtu katika nafasi yake. Maono aliyoyaona katika habari ya Israeli siku ya Uzia mfalme wa Yuda na siku ya Yeroboamu. Kwa hivyo unaona manabii walikuwa wanaishi na wafalme wakati mmoja. Mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli miaka miwili kabla ya tetemeko la nchi. Tazama hapa maono yale ambayo aliona ili aweze kuandika kitabu chake. Haya yote ambayo ameandika hapa, kwa sababu Amos ina milango minane. Mambo haya yote ambayo Amos ameandika pale, aliandika miaka miwili kabla ya tetemeko la ardhi. Is that familiar? Nabii alileta ujumbe kabla ya tetemeko la kuangusha Los Angeles. Is that right? Before the earthquake. Na mnajua huo mji utaanguka. Na mnajua kuanguka kwa Los Angeles sio kitu kidogo, kwa sababu hiyo ndio itafunga dahari. Huo ndio mwisho wa Laodikia na kufunguliwa kwa kizazi cha Wayahudi. Nabii anasema there is a Jewish age. Kuna kizazi cha Wayahudi baada ya watu wa mataifa kuisha, kuna kizazi cha Wayahudi cha miaka 3.5. Kwa sababu maandiko yanasema wale manabii wawili wataanza ama wataleta huduma yao, watatabiri siku 1260 wakiwa wamevikwa magunia, na hiyo ikifanya hesabu ni miaka 3.5, na ni kipindi cha dhiki kuu. Nabii anasema ni kizazi cha Wayahudi, Jewish age, kwa sababu ni Israeli watakuwa wakiokolewa chini ya wale manabii wawili baada ya mlango kufungwa kwa watu wa mataifa. Los Angeles ikienda chini ya bahari, huo ndio mwisho wa Laodikia na mwisho wa watu wa mataifa, Mungu kuwashughulikia ili afungue kizazi cha Wayahudi. Na hapa nabii Amos analeta unabii wake miaka miwili kabla ya tetemeko ambalo lilifanyika wakati huyu Uzia. Kulikuwa na tetemeko. Na sijui kama unajua Israeli ni mfano wa Marekani. Ndio sababu mwaka 62 Machi 18, na baadaye nabii ameweka hilo jambo ndani ya nyakati saba za kanisa, wakati aliambiwa na Roho Mtakatifu tu chukua kalamu na uandike mambo ambayo yanahusu biharusi na neno. Nabii anasema hivi, anasema historia ya Marekani, sorry, historia ya Israeli inajulidia hapa katika Marekani, mahali ambapo nabii wa Malaki anatokea. Israeli ni mfano wa Marekani, mfano wa Marekani kabisa kama siku ya leo. Na angalia hapa sasa, kabla ya lile tetemeko ambalo lilitokea wakati huo, nabii Amos akaona maono na akaanza kuleta ujumbe, na hapa kuna milango minane yote ameileta kabla ya lile tetemeko. Na nabii ambaye tumetumiwa kizazi hiki, Ufunuo 10 mstari wa 7, ameshaleta ujumbe wake. Kabla ya lile tetemeko ameleta ujumbe wake. Alitabiri haya mambo kitambo, sasa huu ni mwaka 60 na lile tetemeko la kuangusha California halijafanyika. Lakini kwa sababu ni hivi asema Bwana, tunajua litafanyika. Najua Mkristo si mtu anabishana na neno. Wewe kama unaamini huyu ni nabii wa Mungu na alitumwa na Mungu, na unaamini ni nabii wa Mungu, basi unajua hivyo alivyosema ni hivi asema Bwana. Haijalishi watakosoa watu kiasi gani, ili mradi ni nabii alisema, amina. Kama vile Billy Paul alikuwa anasema, Mungu aliwaza, nabii akalinena, nami ninaliamini. Mambo yanafika mwisho, eh? Tunaweka nukta hapo. Mungu aliwaza, nabii akalitamka, nami ninaliamini kama mwaminio. Sasa angalia mambo haya yote ambayo anaongea hapa ni kabla ya lile tetemeko ambalo lilitukia wakati wa Uzia mfalme wa Yuda. Na hilo tetemeko ni mfano wa siku ya leo, ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tetemeko hilo wakati litatukia litafanya Los Angeles iende chini ya bahari na kufanya watakatifu wa Agano Jipya waanze kuonekana miongoni mwetu. Ni kusema tetemeko hilo litaleta resurrection.
Hebu tuende kidogo katika Mathayo 27. Mathayo 27, wakati Yesu alikuwa pale Calvary, tuweze kuona kile ambacho kilifanyika. Mathayo 27, ukisoma kutoka mstari wa 45 unaweza kuona yale ambayo yanatukia. Mathayo 27, basi tangu saa 6, 27:45, Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, anaongea kwa ndimi hapa, Mungu wangu mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara moja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwazi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake, kusema akafa. Sasa haya ndiyo matukio ambayo yanafuatana na kufa kwa Yesu Kristo. Na unajua hapa ndiyo kufungwa kwa dahari ya Agano la Kale. Hapa ndiyo mwisho wa Agano la Kale. Kwa sababu agano linapata nguvu wakati damu inamwagika ya mwenye agano. Kutoka hapa huwezi kuleta tena sadaka za wanyama wakati damu ya mwanakondoo Yesu Kristo imemwagwa. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Unaona vile mambo yanafuatana. Pazia ikapasuka kutoka juu kuonesha ni mkono wa Mungu, sio kutoka chini kwenda juu. Kutoka juu kuja chini kuonesha ni mkono wa Mungu. Na hii pazia ndio ilikuwa inazuia watu wasione mtu wa uzima pale, utukufu wa Shekina. Na sababu ya Mungu kufanya hivyo ni kwa sababu gharama haijalipwa. Sasa amelipa gharama, amemwaga damu yake, pazia inaondolewa, binadamu apate kibali cha kuingia katika mti wa uzima, aweze kuwa na uzima wa milele. Jambo hilo likafanyika wakati huo, miamba ikapasuka, mawe yakaanza kupasuka, mpaka maumbile yakaanza kuwa na reaction, maumbile. Unaona? Makaburi yakafunuka, makaburi yakafunuka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufuka kwake, kwa sababu ni yeye alitangulia, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Ni akina nani hao wamefufuka? Ni watakatifu wa Agano la Kale. Na palikuwa na nini? Tetemeko la kufunga mwisho wa dahari, kuonesha Agano la Kale imefika mwisho. Na hapa tumesimama mahali kama hapo, lazima pawe na tetemeko kuonesha wakati wa kanisa umeisha, Agano Jipya. Wakati wa kanisa umeisha, na wakati ambapo jambo hilo linafanyika, basi wale wamelala ndani ya Kristo, mili itainuka tena na wataanza kuonekana miongoni mwetu. Na sio kila mtu atawatambua, lakini ni wale wa aina yao. Usitarajie popo ati atatambua kuna watu wametokea. Wataanza kutokea wale waaminio wengine. Na ni hivi karibuni baadhi ya ndugu wengine tumezika na dada watarejea. Hawajapotea, wako hapa nyuma ya pazia, fiti 15 kutoka hapa. Si nabii alisema hivyo? Wako hapa futi 15 kutoka hapa, kwa sababu hapa ni pazia ya wakati na huwezi kuingia na mwili huu, lakini wako hapa nyuma ya pazia. Are we together? Unaona, tetemeko lina maana kubwa sana, linafunga dahari na kuleta ufufuo wa wale watu wote ambao walikuwa wamelala katika Agano la Kale, na sasa wote wa Agano Jipya sasa lazima watafuka hapa. Nafikiri tunaona. Lakini kabla wakati huo kuna unabii ambao unamjia nabii. Pale ni Amos, hapa ni William Branham. Unabii unakuja kwanza kabla ya lile tetemeko. Tuweze kuangalia jambo hilo. Turudi katika Amos. Sitaki nikuchoshe na maandiko, lakini tutasoma maandiko mawili matatu katika Amos, kwa sababu madhumuni ya hili jambo ni kuweza kuonesha ujumbe uko kila mahali katika Biblia. Ujumbe uko mahali katika Biblia. Na hiyo ndio sababu hata tuseme, kwa sababu tumekula kitabu kile cha Ufunuo 10 kwa rehema za Mungu, Siku moja waseme tunachoma vitabu vyote vya ujumbe, tunatoa the table. Mpinga Kristo aseme hivyo, hatazuia ujumbe kuendelea. Ujumbe utaendelea. Na amechelewa sana, ni kama kufunga nyumba ya farasi wakati farasi ametoroka. Ulikuwa unataka kufungia farasi asitoke, na uende ufunge wakati ameshatoroka. Ni kazi ya bure. See that? Sasa inasema, unaona, analeta unabii wake, ameona maono kabla ya lile tetemeko. Na lilikuwa karibu sana kwa sababu anasema ni miaka miwili. Mstari wa pili, naye alisema Bwana atanguruma. Kwa hivyo ngurumo zinaingia pale. Bwana atanguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na malisho ya wachungaji yataomboleza, na kilele cha Karmeli kitanyauka. Roa, kunguruma kama simba, eh? Ni wapi kwingine tunapata maandiko hayo? Ni Ufunuo 10. Ndio sababu unasikia Ufunuo 10 mstari wa 7, kwa sababu ni nabii, mjumbe wa saba wa kanisa, ni nyota ya saba mkononi mwa Yesu Kristo. Biblia inasema wakati ataanza kuleta ujumbe wake, siri ya Mungu kama alivyowahubiri watumishi wake manabii. Si unaona? Huyu ni mmoja, Amos na Danieli na Ezekieli na mwingine, waliambiwa siri ya Mungu itafanya nini? Itatimizwa wakati wa mwisho. The mystery of God will be revealed. Sasa simba anaguruma wapi? Anaguruma pale katika Ufunuo 10. Bwana anaguruma pale katika Ufunuo 10. Na anaguruma kutoka Sayuni. Sayuni ni nani? Ni biharusi. Sauti ya Mungu hapa duniani iko wapi saa hii? Je, iko ndani ya Pope ama Donald Trump? Hiyo ni sauti ya ulimwengu, sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu siku ya leo, Ufunuo 22 mstari wa 17, Roho na biharusi wanasema njoo. Sauti ya Mungu iko ndani ya biharusi. Watu wakitaka kujua mapenzi ya Mungu ni yapi, na wamsikie biharusi. Hear him her. Msikieni yeye. Is that right? No apologies. Hapo hatuwezi kuomba mtu msamaha kwa sababu huo ni ujumbe na hivyo ndivyo ilivyo. You see that? Bwana atanguruma kutoka Sayuni, na Sayuni ni biharusi. Na hapo ndipo kuna sauti ya ufufuo siku ya leo. Na hata wale ambao wamelala na wakiwa ndani ya Kristo wanategemea kanisa la Mungu ambalo liko hai duniani siku ya leo liweze kukomaa ili kuweza kuwaleta. Bwana anaguruma kutoka wapi? Sayuni. Na nabii anasema Zion is always the bride. Anasema Sayuni ni biharusi. Na sauti ya Mungu iko ndani ya biharusi. Mahali pengine anasema katika nyakati saba za kanisa, biharusi chini ya mjumbe wake atakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Is that right? Sauti ya Mungu iko wapi siku ya leo? Iko ndani ya biharusi. Na Mungu atusaidie sana. Kuna mambo mengi ya kusema, lakini tutayasema tunapoendelea katika jumbe zingine tofauti. Kwa hivyo unaona Bwana anaguruma hapa ili Amos aweze kunena. Amos hangeweza kunena tu, ni kwa sababu Bwana aliguruma kwanza. Bwana akanguruma kwanza, the Lord roared, ili Amos apate maneno ya kusema. Na William Branham asingeleta ujumbe katika Ufunuo 10:7 mpaka Ufunuo 10:1 ashuke kwanza na aanze kunguruma kama simba, ili sasa huyu mjumbe aweze kupata ujumbe katika mstari wa 7. Si ndio? Kwa sababu Mungu anatumia channel ya nabii aweze kutuletea ujumbe. Lakini huu si ujumbe wa William Branham. Ni yeye alitumika na Mungu, lakini huyu ni Mungu mwenyewe ameshuka aweze kuleta ujumbe wake. Lakini anatumia mtumishi wake ili ujumbe uweze kufika kwetu. Angalia Amosi 3 mstari wa 6. Amos 3 mstari wa 6. Amos 3 mstari wa 6 hapo inasema hivi. Na kuna maandiko mengine ningesoma hapo lakini sitasoma. Mstari wa 6 unasema, je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Tarumbeta ikipigwa mjini watu wataogopa, kwa sababu inamaanisha kwamba labda Kuna hatari inakuja, ama vita, ama jambo lingine, ama hali yoyote ya dharura. Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Kwa hivyo wakati maangamizi yanakuja ni Bwana analeta. Hakika Bwana Mungu, na hili andiko sisi kama waaminio tunalijua. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na ni kweli, kabla ya gharika akafunulia Nuhu. Kabla ya kuchoma Sodoma akafunulia Ibrahimu. Kabla ya kuangamiza Yuda wakati wa Nebukadneza akamwambia Yeremia. Kabla ya Yesu kuja mara ya kwanza akamwambia Yohana Mbatizaji. Kabla ya Yesu kuja mara ya pili akamwambia William Branham. Kwa sababu Mungu hafanyi mambo yake makuu hapa duniani bila kuanza kuambia manabii wake siri yake. Alafu anasema hivi mstari wa 8, simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Wewe unavyojua simba anaguruma wapi katika Biblia? Anaguruma katika Ufunuo 10. Kwa sababu wakati Bwana anashuka pale katika Ufunuo 10, Biblia inasema akanguruma kama simba agurumavyo. Kwa nini anaguruma kama simba agurumavyo? Kwa sababu ni siri ya kuja kwa pili kwa Bwana. Tunaona yale makundi ya nyota yanaitwa zodiac. Si nabii anasema, nitaendelea kusoma, wacha nieleze kidogo. Anasema zodiac ni Biblia ya kwanza. Anasema Biblia imeandikwa kwa namna tatu. Ya kwanza ni yale mafungu ya nyota kule mbinguni. Anasema ya pili ni pyramid ambayo ilijengwa na nani? Na Enoch. Are we together? Na unajua hiyo pyramid ya Enoch ilijengwa ili iandamane na hizo nyota zikiwa kule mbinguni. It is aligned to those stars. Eh? It is aligned to the zodiac. Kwa sababu ni Biblia kwa Biblia. Na anasema ya tatu ni hii ambayo imeandikwa kwenye karatasi kwa ajili ya wasomi, for the intellectual age. Na anasema zote tatu sasa ziko mwishoni. Ya kwanza tunajua katika makundi hayo ya nyota, kundi la kwanza linaitwa Virgo, tunajua ni bikira, ni Yesu Kristo akija mara ya kwanza ili afanye nini? Azaliwe na bikira. Na kundi la mwisho ni Leo ambayo ni simba, ni kuja kwa pili. Na Ufunuo 10 ni kuja kwa pili kwa Bwana, kwa sababu Bwana anakuja na mambo matatu: sauti ya malaika mkuu, no, anakuja na mwaliko na sauti ya malaika na parapanda ya Bwana. Ni siri ya kuja kwa Bwana. Na bi harusi siku ya leo amechukuliwa katika hiyo siri. Vile William Branham alichukuliwa kutoka kwenye ardhi akaingia katika kundi la malaika, kila muaminio anatakiwa achukuliwe siku ya leo katika ufunuo wa Yesu Kristo. Atachukuliwe hivyo ndani ya Kristo kwa njia ya ufunuo, kwa sababu ni siri ya kuja kwa pili kwa Bwana. Ni kama Henoko. Henoko hakupata imani ya kunyakuliwa siku ya mwisho. Alidhihirisha ya kwamba unyakuo ulikuwa ndani yake miaka 300. Nabii anasema siku moja akafika kilele chake na akaenda zake. Unaona jambo hilo? Sasa unaona simba anaguruma hapa. Inasema simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Na yeye anaguruma wapi? Katika Ufunuo 10. Na huyo ni malaika mkuu anashuka, ananguruma kama simba, gurumo saba zinanena ili nabii aweze kupata ujumbe wa kuletea watu wa Mungu. Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Ikiwa ni Mungu ananena, lazima pawe na mtu wa kunena neno hilo. Lazima kuwe na mtu ambaye ni echo. Unaona? Ambaye atanena kile Mungu amesema. Wakati Mungu aliongea katika mlima wa Sinai, Musa alikuwa pale aweze kuelewa maneno hayo, aletee wana wa Israeli. Na siku ya leo kuna mmoja ambaye angesikia sauti ya Mungu na angeweza kutueleza Bwana anasema hivi na hivi. Are we together, church? Unaona jambo hilo? Simba anaguruma siku ya leo na analeta ujumbe, na ni Bwana mwenyewe, na ujumbe unapitia nabii wake mmoja kama Amos. Ujumbe unapitia nabii wake kwa ajili ya ukombozi. Tuweze kuwa na ujumbe ambao utaleta nini? Ukombozi. Sio tu kurejeshwa kwenye imani ya mitume, ingawa tunarejeshwa, lakini tunaenda zaidi kwa sababu ujumbe huu utageuza mwili wako. Mitume hawakugeuzwa mwili, lakini ujumbe huu utageuza mwili wako ili tuweze kunyakuliwa. Tunaamini tunaishi mwishoni sana hivi kwamba kuna watu hawataonja mauti. Watu wengine si lazima walale.
Kwa sababu ni wao wanategemewa kuamsha wale wamelala. Si ni kweli? Ni wao wanategemewa kuamsha wale wamelala. Amina. Nataka tusome ujumbe hapa tunapoendelea. Sikia vile anasema juu ya huu mgurumo wa huyu simba. Tunasoma katika Amos, lakini tunajua uhalisi wa hili jambo ni Ufunuo 10. Kwa sababu huwa tunasema Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Sikia sasa. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale lilikuwa linaonesha kile Mungu atakuja kufanya katika Agano Jipya. Sikia hapa. Ujumbe huu unaitwa Mara Nyingine Moja Bwana, Just Once More. Unaitwa hivyo mara nyingine moja. Kuna jumbe kadha zinaitwa hivyo. Hapa ni mwezi wa 6 mwaka 63 tarehe 28. Nabii anasema, and I was talking to someone a few minutes ago. Nilikuwa ninaongea na mtu fulani muda mfupi uliopita. If you look in Life magazine last month you will see there. Ukiangalia jarida la Life ni magazine, unaweza kuona hilo jambo hapa. Unaona hili jambo lilikuwa katika jarida ambalo linaitwa Life magazine. Unaweza kuona hilo jambo hapo. And you go that tape, I'm not a tape salesman, na mna ule ukanda. Mimi kazi yangu si kuuza kanda. But if you ever believe the words that I preach and you can afford it, get the seven seals and first get What Time Is It Sirs? Anasema kama umewahi kuniamini na una uwezo wa kupata hili jambo, pata hiyo mihuri saba, na kabla ya mihuri saba upata hicho kitabu kinaitwa Ni Wakati Upi Mabwana, mahali ambapo aliona ono la malaika saba na akalihubiri kama ujumbe kabla ya malaika hasa kutoka mbinguni katika uhalisi. Amewaona katika ono lakini hawajaja katika uhalisi. Anasema usome hicho kwanza na kisha usome mihuri saba kama unamwamini. Na mimi naamini William Branham kuwa ni nabii wa Mungu. Listen to that spoke of 6 months before it happened. Anasema na hilo lilinenwa miezi 6 kabla ya kufanyika. And science is baffled. Na wanasayansi wamechanganyikiwa. Standing right under there it was happened, standing right under where it was happening there, and told them 6 months before how there would be seven angels in the form of a constellation and look like a pyramid would drop down. Na nilikuwa nimewaambia hapo awali vile ambavyo malaika saba wakiwa katika mfano wa pyramid watashuka, and I would be standing north of Tucson, Arizona, na nitakuwa nimesimama kaskazini mwa Tucson kule Arizona, and there will be a roar, kutakuwa na mgurumo. Kwa sababu ni nani huyo ananguruma? Malaika mkuu anashuka. There would be a roar that would even shake the rocks from the mountains. There would be a roar that would even shake the rocks from the mountains. Hebu niulize, malaika mkuu wakati anakuja pale katika Ufunuo 10 alinguruma kama simba agurumavyo. Na kule Tucson, Arizona, mahali alishuka mpaka miamba ya mawe ilianza kupasuka. Is that the message history? Hiyo ni historia ya ujumbe. Miamba ya mawe ilianza kufanya nini? Kupasuka. Na kisha sasa ule mgurumo siku ya leo ambao ulikuwa unapasua miamba kule unawekwa ndani ya biharusi. Miamba itapasuka tena na itafungua makaburi. Na itakuwa ni wakati wa squeeze. Kwa sababu wakati Yesu alitoa ile sauti ili sasa wale waweze kufuka, ni wakati alikuwa katika squeeze, amebanwa kwenye msalaba, haki zake zimeondolewa, amewekwa nje ya watu na hakuna mtu anataka mambo yake. Yesu amebanwa, ile sauti ikatoka ikaanza kupasua miamba ya mawe. Siku ya leo nani anasulubishwa? Ni biharusi. Lakini si kwamba atapelekwa msalabani, atachukiwa na watu wote, atawekwa nje ya system. Unaona, itakuwa ni squeeze. Na wakati wa squeeze, ule mgurumo ule, ile sauti ya malaika mkuu ambayo ilikuwa kule Arizona na sasa imefanywa transfer, inawekwa ndani ya biharusi, itaanza kupasua miamba ya mawe ili watakatifu wa Agano la Jipya waweze kuonekana miongoni mwetu. Is that right, brother? Lazima tuone ni sisi tuko jukwani saa hii. Ni wewe Mungu anataka kutumia. Pamoja na udhaifu wako, Mungu anataka akutumie. Atimize mambo makuu sana katika kizazi hiki. Haleluya. Ni wewe Mungu anataka atumie siku ya leo. Jiweke tayari. Consecrate yourself.
Jiweke tayari kwa sababu kuna kazi Mungu anataka kufanya siku ya leo. Si unaona miaka ambayo ilipasuliwa kule na itapasuka tena. Kwa nini hawakufuka saa hiyo? Saa haiko imewadia. Kwa sababu kulikuwa kuwe na squeeze ambao ni kama Calvary siku ya leo, kusulubisha neno. Na neno linasulubishwa saa hii ndani ya biharusi. Na saa hiyo ndio mgurumo unatoka wa kuleta wale wamelala ndani ya Kristo. This is our brother. Usifikirie sana juu ya falme za hii dunia ama kuporomoka kwa uchumi. Dunia lazima ianguke. Nabii akaleta ujumbe, dunia inaporomoka tena. Usiangalie sana uchumi wa dunia hii ama vile watu wanapigania uchumi. Sisi tuna jambo la dhamani zaidi na tuko na kazi ya maana zaidi kuliko kupigania mambo hayo na kufanya maandamano. Tuna jambo la maana zaidi. Tumepokea ujumbe kutoka mbinguni na tumesikia kwamba tunahitajika kule mbinguni na tunasikia kwamba mambo yote yameandaliwa. Haleluya! Tuko na jambo la muhimu sana la kujiandaa tuweze kuondoka hapa kwa sababu tunangojewa kule mbinguni. Yes brother. Haya, tuendelee kusoma kidogo hapa. Unajua ujumbe huu lazima kile ambacho kilikuwa ndani ya malaika mkuu na kikapitia kwa nabii lazima kiingie ndani ya biharusi. Mgurumo huu wa simba lazima uingie ndani ya biharusi, aweze kuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Lazima mgurumo uingie ndani ya biharusi, aweze kuwa sauti ya mwisho. Ndio sababu maandiko yanasema roho na roho ni wiwa Mungu mkuu, roho na biharusi wanasema njoo. Yaani hakuna mtu anaweza kutoa mwaliko wa kweli watu waokolewe isipokuwa biharusi. Na wiki jana tulikuwa na ujumbe mwaliko kwa chakula cha jioni. Nani anaalikana siku ya leo watu wengine waje? Ni biharusi wa Yesu Kristo. Tunaamini haya? Hebu nisome hapa nimalize nukuu ya ujumbe hiyo. Anasema hivi: atakuwa amesimama kaskazini mwa Tucson, Arizona, na kungekuwa na mgurumo ambao ungetikisa mpaka mawe na milima. Brother Fred Sothmann sitting here, who was standing with us, many of them when it happened. Na unajua wakati nabii kulikuwa kule Tucson, Arizona, na malaika akashuka mbinguni kufunika ule mlima, ni kama mlima wa kugeuzwa pale katika Mathayo 17. Nani alikuwa anakuja kufunikwa? Ni William Branham, ili aweze kuwekwa katika ofisi yake ya Malaki 4. Manifested Son of God. Tunaamini hayo, na mashahidi walikuwa pale, Fred Sothmann, Gene Norman, kama Petro na Yohana na Yakobo. Na wakati alitoka pale, wakamwangalia, wakaona uso umegeuzwa, wakaogopa kumuuliza. Hata akina Petro waliogopa sana wakati wanashuka na Yesu, kwa sababu huyu mtu alikuwa amegeuzwa saa hii. Brother mmoja anaitwa Roy Robertson kauliza ndugu Branham, je, kumewahi kuwa na kitu kama mlima na wingu juu ya mlima katika Biblia? Nabii akasema ndiyo, ni Mathayo 17. Na Robertson akaambiwa, huyu ni mtumishi wangu, msikieni yeye, nimempatia uwezo mpaka wa kuumba, kwa sababu ni mtumishi amewekwa katika nafasi yake. Hiyo wakati anakuja kufunua siri za Mungu ilikuwa pia ni adoption ya William Branham. Tunaamini haya wandugu? Na nabii alikuwa ni mtu wa kwanza kuzaliwa, kuadhimishwa, na yeye ndiye alikuwa mwaminio wa kwanza katika ujumbe wa Malaki 4. Na mtu wa kwanza kufanyiwa nini? Adoption, mwana wa Mungu aliyedhihirishwa, kuonesha kuna wengine watakuja nyuma na wako duniani siku ya leo. The rest of the crop is here. Is that true? Anasema now science took the picture of it. You've seen it on Associated Press. Na wanasayansi wakachukua picha. They did not know what it was. Hawakujua ni nini. There's a cloud hanging 26 miles high. Kuna wingu hapo linaelea maili 26 kwenda juu, 15 miles or 20 above where even a vapor is at. Ni mahali ambapo huwezi kupata hata maji kule ama ukungu huko juu, ni juu sana. They don't know what it is all going about, and they are trying to investigate. Na waja kufanya nini? Investigation. Na investigation mahali mwafikisha siku ya leo baada ya miaka 60, wanasema ni jet fuel. Hiyo ndio investigation yao. Wanasema ni jet fuel baada ya kufanya nini? Investigation, kuchunguza, interrogate. Wanasema ni nini? Ni jet fuel. Ni mafuta ya ndege ya rocket, eh? Na wale waaminio ambao si imara katika neno wanamezwa na jambo hilo. Lakini mwaminio ambaye ni mteule anajua huyu ni malaika wa Bwana, huyu ni baba yetu. Wakati Paulo alikuwa katika merikebu alisema msiwe na wasiwasi wa abiria wenzake, yule malaika wa Bwana niliye wake number 1 na ninayetumikia amenena nami usiku wa leo. Nasi tulio hapa, huyu ni malaika wa Bwana tuliye wake na tunayetumikia. Hakuna mtu anaweza kutuambia juu ya rocket fuel. Amechelewa sana kujaribu kuleta upuzi kama huo. He is too late. Tunajua huyu ni malaika wa Bwana na sisi tulikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Nabii anasema nafsi ya Adam ilikuwa ndani ya Logos kabla ya kupatiwa mwili. Nafsi yako ilikuwa wapi ndugu? Kama huko umezaliwa, ilikuwa ndani ya huyu kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati alishuka pale Arizona na huko umezaliwa hapa duniani, nafsi yako ilikuwa ndani yake. Mlishuka naye hapo Arizona. Hallelujah. So sisi ni wake na ni yeye tunatumikia. Correct? And right there it was standing. And these seven angels roaring out their voices. Na hawa malaika saba wakinguruma sauti zao. Malaika saba ukiwaleta pamoja wanakuwa malaika mkuu kwa sababu ni roho saba za El, Ela, Elohim. Sio wajumbe wa kanisa Theophany ya Irenia siko hapa na wale wengine. Ni roho saba za Mungu ukileta pamoja inakuwa Melchizedek, King Theophany. Kwa sababu ni yule El, Ela, Elohim ambaye aligeuza shape yake aweze kuwa mwili wa neno. Na huyo ndio ametuzuru siku ya leo. Ndio sababu Paulo aliona ono hili hili ambalo Yohana aliona. Yohana akisema malaika mwenye nguvu, Paulo anasema Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Bwana. And those seven angels roaring out their voices of those seven seals standing there. Na hawa malaika saba, roho saba za Mungu wakinguruma na sauti zao tukiwa tumesimama pale. And the witness three of us, kama mlima wa kugeuzwa, mashahidi watatu, William Branham, Fred Sothmann na Gene Norman, Petro, Yohana na Yakobo. You see that? And the witness three of us is a type of the things that was prophesied on the tape. Sirs, what time is it? And now they are trying to find out. It's a mystery to them. Na sasa wanajaribu kuchunguza waone ni nini, ni siri kwao. Unaona? Hata sitasoma zaidi. Wanajaribu kuchunguza waone ni nini, ni siri kwao. Lakini uzuri wa mwaminio, hata wakati haelewi anasema amina. Tukijua baadaye Mungu atakufanya uelewe. Tunaona Yohana 6. Yesu akasema, msipomula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima. Na hilo jambo likakwaza watu, wale 70 wakaenda zao. Wamekwazika kwa sababu ya maneno ya Yesu Kristo. Huyu mtu anawezaje kutupatia nyama zake tule? Wakakasirika wakaenda. Na Yesu akageukia wale 12, mnataka kwenda? Na Petro akasema, twende kwa nani? Na ni wewe uliye na maneno ya uzima. Si kwamba Petro alielewa kila kitu saa hiyo, lakini kwa sababu ni mteule ameunganishwa na neno. Huwezi kumtoa kwa neno, hata kama haelewi anasema amina. Kwa sababu hili jambo ni kuteuliwa wa ndugu, si kufanya juhudi, si theolojia, si chochote, ni wale waliteuliwa. Wawe wamesoma hawakusoma, watalielewa kwa sababu wana uwezo wa kuelewa ndani yao. Kuna capacity ya kuelewa. Is that right? Sasa unaweza kuona jambo hilo. Bwana anaguruma pale. Wakati wa Amos, Bwana anaguruma pale, na ili tujue Bwana amesema nini, Amos anaanza kuongea kwa wana wa Israeli. Na wakati Amos alianza kuongea, alianza kuleta hukumu juu ya mataifa na juu ya Israeli wenyewe kwa sababu ya maovu ambayo yalikuwa katika nchi saa hiyo. Na ukisoma kitabu cha Amos unaweza kuona maovu yaliyokuwa katika nchi, mpaka ulanguzi wa watu, kuuza watu. Unanunua mtu pale, unauza pale. Wakati mwingine unauza mtu na kile ambacho unamuuza ni bei ya viatu. Unauza binadamu kwa bei ya viatu. Wakati wa Amos. Iko hapo katika Biblia. Anasema mambo ya zinaa yamejaa katika nchi. Watu kukandamiza wengine na kuchukua hongo ilikuwa ni kama siku ya leo. Mnajua haya mambo ndio yanafanyika siku ya leo katika ulimwengu. Ulimwengu umeoza. Hongo ni kila mahali. Uzinzi ni kila mahali. Ulanguzi wa watu ni kila mahali. Unasikia watu walikuwa ndani ya container, Wanatoka Ethiopia wanaenda South Africa, wanapitia hapa Kenya, wanashikwa kwa sababu ni ulanguzi wa watu. Maovu haya ambao unaona siku ya leo yalikuwako wakati wa Amos, kabla ya lile tetemeko ambalo lilikuja likaleta mabadiliko makubwa sana. Unaona jambo hilo? Wakati huyu anashuka, huyu ambaye ananguruma, huyu ana pande mbili. Ana upande wa neema, na hiyo neema si ya kila mtu, ni ya watoto wa Mungu. Na huyu pia sababu ya kuwa na wigi jeupe ni kwa sababu yeye ni hakimu. Anakuja kuhukumu walimwengu kwa sababu amekataa neno, kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu aliambia watu wasiende mikutano ya ndugu Branham, wakasulubisha Kristo mara ya pili. Kwa hivyo anakuja kuleta hukumu upande mmoja, na upande mwingine anakuja kuleta neema. Wakati mwana wa Adamu alishuka kwa Ibrahimu pale katika Mwanzo 18, alikuwa na pande mbili. Alikuwa analeta neema kwa Ibrahimu na Sara waweze kupata mtoto. Akasema mwakani nitatembelea Sara, nitaleta sehemu ya pili ya muhuri wa saba. Sasa hivi niko katika sehemu ya kwanza ya muhuri wa saba, mimi Elohim nikiongea nanyi na kufunua siri, lakini nitaleta sehemu ya pili ndani ya Sara ili aweze kupata mtoto. Na ni kivuli cha siku ya leo. Najua Biblia iko hai. Si historia tunaongea juu yake, tunamtoa katika historia aweze kuonekana akiwa hai siku ya leo. Not just history. Nabii wakati alihubiri ujumbe ambao unaitwa tumuinue kutoka historia, lifting him out of history, anasema ya kwamba hatukatai ni Mungu wa historia, kwa maana yale alifanya tunajua aliyafanya, lakini hatutaki asalie pale. Tunataka huyu aliyetenda wakati huo atende saa hii. Yule ambaye alitenda wakati huo atende saa hii, asisalie katika historia. Amen. Tukisema ni Mungu mkuu, tunataka tuone Mungu mkuu siku ya leo. Is that right? That's true, brother. Akaambia Sara na Ibrahimu ya kwamba nitarudi mwakani, atawatembelea. Kwa hivyo anakuja kuleta neema kwa Ibrahimu na Sara waweze kupata mtoto. Lakini hapo chini anaambia Ibrahimu, nimesikia uovu wa Sodoma, nimekuja kuangamiza. Na Ibrahimu akaanza uombezi, intercession. Akasema, na ukipata watu 50 Sodoma utawaangamiza. Mungu akasema sitawaangamiza kwa ajili ya hawa 50 na 10 na 5 hivyo. Na Ibrahimu anaambia Mungu, usikasirike, acha niongee nawe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwombezi, intercessor. Na hiyo ndiyo roho ambayo inaingia ndani ya biharusi akipata ufunuo wa Yesu Kristo. Unaanza kusimama katika pengo hata kwa ajili ya wapendwa ambao hawajui Mungu. You become an intercessor, brother. You stand in the gap. Dada, unakuwa mwombezi, unasimama katika pengo kwa sababu huyu roho wa mwana wa Adamu ameshuka kwako. Unaanza kuombea. Na wakati Ibrahimu alikuwa anafanya uombezi kule kwa ajili ya Sodoma, uombezi wa Ibrahimu uliokoa Lutu na binti zake. Ama humjui ni Ibrahimu alifanya waokolewe? Ni yeye alikuwa anafanya uombezi. Na siku ya leo nabii anasema damu ya Yesu Kristo iko ndani ya biharusi. Na si hivyo tu, anasema biharusi amefanyika damu. Anasema biharusi amefanyika damu. Na kama amefanyika damu, yeye ndiye muombezi. Kwa sababu muombezi ni kuhani, na kuhani lazima awe na matoleo, lazima awe na damu. Sasa unasimama katika pengo kwa ajili ya wale ambao ni wapendwa, wale ambao hawajui Mungu, wangali kule Laodikia, kule Sodoma. Unasimama katika pengo na Mungu atasikia maombi yako, kwa sababu alimwambia Ibrahimu, siwezi kuangamiza wenye haki na wasio haki pamoja. Lazima ujue bi harusi anachukua mahali pa Kristo hata kufanya uombezi. Yeye anachukua mahali pa Kristo kwa sababu amefanyika damu ya Yesu Kristo, kwa vile token, ule uzima wa damu unaingia ndani yake, anakuwa damu ya mwanakondoo. Na Biblia inasema damu huwa inanena, na damu ya Yesu Kristo inanena mambo mema kuliko damu ya Habili. The blood speaketh. Tuweze kujua jambo hilo, brother, sister, ni wakati tuweze kuingia katika nafasi zetu. Ujumbe wa Amos ulikuwa unaleta hukumu kwa mataifa, lakini unaleta rehema kwa wachache wa Bwana. Na siku ya leo hii ni hukumu ya Mungu inashuka na watu hawajui. Ndio sababu ana wigi nyeupe kuonesha ni hakimu wa mbingu na nchi. Na Ibrahimu alimwambia namna gani? Lazima utende haki wewe uliye hakimu wa dunia yote. Nani huyu? Is a judge of all the earth. Na ameshuka siku ya leo na anafanya upelelezi.
Ule uovu ambao unatendwa na watu, anafanya upelelezi ili baadaye aweze kuleta hukumu juu ya hawa watu. Na baadaye tunajua Sodoma ilichomwa. Dunia hii inachomwa hivi karibuni. Hapa hakuna, hata ukiwekeza namna gani, hapa hakuna matumaini wa ndugu. Hata ukiwa bilionea hapa itachomwa. Na hii mali wakati itachomwa, itachomwa pamoja na watu bilioni 7. Hawa watu na mali yao watakuwa ni moshi ambao itaenda kule angani. 7 billion people will go up in smoke kizazi hiki. Kwa sababu ni watu ambao wamekataa nini? Wamekataa neno la Bwana ambalo limefunuliwa majira haya. Bwana ameguruma mwenyewe, ni simba, na anapitia mtumishi wake nabii. Kwa sababu Bwana akinguruma ni lazima pawe na nini? Na mmoja ambaye atatabiri kile Bwana amesema. Are we together? That's right. Ndio sababu tukasoma pale ikisema simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Wakati alishuka kule Arizona akanguruma, nabii alianza kuleta neno, alianza kuleta hivi asema Bwana, alianza kuleta hivi asema Bwana, kwa sababu simba ameguruma. Na unajua katika hayo makundi ya nyota Leo, Leo ni simba. Na inamaanisha ya kwamba Ufunuo 10, wakati malaika anashuka pale, tumefika kundi la mwisho la nyota kuja kwa Bwana. Pale Virgo, katika yale makundi ya nyota, huyo ni bikira kuja kwa kwanza kwa Bwana, alizaliwa na bikira, na kuja kwa pili anakuja kama simba, ni mfalme. Na kabla ya Leo kulikuwa na kansa ambao ni Laodikia katika yale mafungo ya nyota. Na ndio sababu natural sign ya kile kizazi, ishara ya kawaida ya kile kizazi ni ugonjwa wa saratani. Natural sign ya kuonesha tuko kizazi cha kansa. Na sisi tunaenda kupita kansa. Nabii aliambiwa hata kansa haitasimama mbele yako. Kwa hivyo tukileta kiroho ni kusema hautakuwa katika kansa, utaingia katika Leo, utaingia katika kuja kwa pili kwa Bwana. Tunaamini haya kwa sababu hayo makundi ya nyota ni Biblia. That's the Bible. Tunaamini hayo. Unaweza kuona kuna kundi la nyota inaitwa Aquarius. Aqua ni nini? Ni maji. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema katika Yohana 7, yule ambaye ananiamini toka ndani yake kutakuwa na mito ya maji ya uzima. Na Biblia inaweka kwenye mibano inasema, akiongea hivyo alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu ambaye wale wanaamini Yesu watakuja kumpokea baada ya Yesu Kristo kutukuzwa. Maana saa hiyo hakuwa ametukuzwa. Hakuwa ni maji. Are we together? You can see that, eh? Ni Biblia ya kwanza na ilikuwa imeandikwa kule katika nyota. Kule katika nyota kuna mambo mengi sana tusiyoyajua. Na Biblia huwa zile nyota unaona kule zinaongea. Unaona? Zinaongea kwa sababu anasema ilikuwa ni Biblia ya kwanza ambayo watu kama kina Ayubu walikuwa wanasoma kwa sababu hawakuwa na hii. Ayubu aliishi kabla ya Musa na Musa ndiye alianza kuandika hii. Akina Ayubu walikuwa wanaangalia kule nyota. Na kuna siri nyingi sana ziko kule za nyakati saba za kanisa kule angani. Mihuri saba, ngurumo saba, siri za Mungu kule, kwa sababu ni Biblia ya kwanza. Na ya pili anasema ni ule mjengo wa mawe pale Misri wa Enoch. Na anasema ya tatu ni hii kwa ajili ya wasomi, the intellectual age. Anasema hii ndio ya tatu. Na anasema zote ziko pamoja sasa, ziko mwishoni mwa dahari. Kama vile ambavyo wale mamajusi walianza safari kila mtu kwa njia yake, lakini wakaja pamoja, anasema zote zimekuja pamoja namna hiyo. Tuko hapa, eh? Tuko hapa. Na hapa anazaliwa bi harusi ambaye anaitwa Super Race na Super Church. Hiyo ndio ishara kuu ya siku ya leo. Ingawa tunasema hii ndio ishara ya mwisho, ni kweli ni ishara ya mwisho, lakini hii ishara ya mwisho, mwisho kabisa, si ikiwa kwa karatasi kama hii, ni ikiwa ndani ya mwili wa kanisa. Hiyo ndio super sign. Kwa sababu pale Isaya 7:11 inasema nitawapatia ishara. Wakati wa ule mfalme Ahaz, Mungu akatabiri akitumia Isaya akasema nitawapatia ishara, bikira atachukua mimba, na hiyo mimba ndio itakuwa ile ishara kuu. Na siku ya leo bikira yuko wapi? Sijui kama unajua, nabii anasema biharusi wa Yesu Kristo ni bikira wa neno.
So ishara kuu inatakiwa kuwa ndani yake. Kwa hivyo bi harusi anapokea mimba ya neno siku ya leo. Nabii anasema hivyo katika ujumbe, mbegu haitarithi pamoja na kapi. Anapokea mbegu ya neno siku ya leo, na haijagoshiwa na binadamu, haitokani na askofu, ni Mungu mwenyewe. Hiyo ndio super sign, na ndio sababu baadaye akaambiwa hawa watu watakuwa super race na super church, kanisa kuu la kilele na tabaka kuu la watu. Na hiyo ni kweli ndugu, ndio. Kama ni Mungu amesema kupitia nabii wake, tunasema amina. Kama ni Mungu amesema kupitia mtumishi wake nabii, tunasema amina. Haleluya. Naweza kuona jambo hilo. Huyu ni Amos. Unaona Amos ana mambo mengi hapo sana. Amos anaongea juu ya Bwana akinguruma kutoka Zayuni. Zayuni ni bi harusi. Kwa hivyo sauti ya mwisho itakuwa katika Zayuni, bi harusi, sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Amos anasema huu unabii unakuja kabla ya ile tetemeko. Mambo haya yote yatakuwa yamefanyika kabla ya lile tetemeko la kufunga dahari na Los Angeles kuenda chini ya bahari. Lazima bi harusi alete hii sauti, ahubirie wale ambao wamepotea, aingie katika squeeze kabla ya lile tetemeko pale la kufunga dahari, ili kumaliza mambo ya watu wa mataifa na kufungua mambo ya Wayahudi. Hayo ndio yanaendelea siku ya leo, the days before the earthquake, zile siku kabla ya nini? Kabla ya lile tetemeko na kuangusha ule mji na uingie pale. Tunaweza kuangalia Biblia na tuweze kuona pattern ya Mungu ya kufanya kazi, vile Mungu anafanya kazi na kile tunatazamia siku ya leo. Amos alikuwa analeta mambo haya. Ameleta juu ya Bwana akinguruma kutoka Zayuni, ameleta juu ya simba akiguruma. Amesema Mungu hatafanya chochote isipokuwa kwanza ajulishe nabii wake ujumbe. Amesema jambo hilo. Amesema ujumbe unakuja kabla ya lile tetemeko. Na hata sisi tunajua kuna tetemeko linakuja hapa. Na wanasema make America great again. Hiyo ni hekaya. Hiyo ni hekaya. Hiyo ni kama kujaribu kufufua farasi aliyekufa. Hakuna Marekani inaweza kuinuka tena. Marekani imeisha. Na hata wakati unasikia wakitisha watu ni ngurumo isiyo na radi. Unajua ngurumo isiyo na radi haina maana, kwa sababu radi ndio inafanya madhara. Marekani ni ngurumo isiyo na radi. Ni kama Wapentekoste, nabii anasema kuna wakati walikuwa na radi, lakini radi iliondoka, lakini mgurumo ukaachwa pale. Wapentekoste ni mgurumo usio na nini? Na radi. Powerless. Unaona jambo hilo? Hebu nikuoneshe jambo lingine ambalo Amos alileta kabla ya lile tetemeko. Tuende katika Amos 5 mstari wa 8. Amos 5 mstari wa 8 inasema hivi. Inasema, mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Najua Kiingereza inasema 7 stars. Sijui kama na hivyo. Is that right wale wanasoma Kiingereza? 7 stars and Orion. Mtafuteni yeye afanyaye Kilimia. Kilimia ni nyota 7 na Orioni. Nani anaongea mambo haya kabla ya tetemeko? Ni Amos. Anaongea juu ya wajumbe 7 wa kanisa na Orioni malaika mkuu, kwa sababu Orioni inamaanisha yule mwenye nguvu, the mighty one. Orioni inamaanisha yule mwenye nguvu. Ufunuo 10 inasema aje? Nikaona malaika mwenye nguvu akifanya nini? Akishuka. Hii inasema Kilimia, lakini Kiingereza kama ndugu angeweka hapo ama sister uweke, inasema 7 stars. Ni nini Amos anafanya hapa? Anafundisha nyakati 7 za kanisa na analeta mpaka kwa malaika mkuu. Anafundisha juu ya nyakati 7 za kanisa, na baada ya hizi nyakati 7 za kanisa anasema ya kwamba kivuli cha mauti kitafanywa nini? Inasema mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Unaona jambo hilo? Inasema Kiingereza inasema seek him that maketh the 7 stars and Orion.
Na unajua seven stars ni kutoka Paulo mpaka nani? William Branham. Nani anafundisha haya? Nabii Amos. Je, Branham alifundisha haya? Aliongea juu ya nyota saba? Aliongea juu ya wajumbe saba wa kanisa? Orion huyu anaitwa Orion hapa ni yule mwenye nguvu, mighty angel. Na huyu ni nani? Huyu ni Kristo. Na siku ya leo tunasema nyota saba zote zimeondoka duniani, lakini Orion yuko hapa duniani. Na hapa maandiko yanasema ya kwamba hukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Akahubiri ujumbe unaitwa Shalom. Na hiyo Shalom alisema good morning. Kwa sababu kivuli cha mauti cha nyakati saba za kanisa kimefanya nini? Kimekwisha, tumeingia siku mpya sasa. Na akasema si ya kila mtu, lakini ni ya watoto wa Mungu. Kwa watoto wa Mungu akasema good morning, kwa sababu tunaingia siku nyingine. Na hiyo siku nyingine nabii anasema eternal church age. Are we together, brother? Eternal church age. Wakati Yakobo alikuwa anang'ang'ana na malaika, waling'ang'ana usiku, si ni kweli? Usiku hakupata baraka. Na mnajua wakati wa nyakati saba za kanisa walikuwa na neno la Mungu kwa sehemu. Yakobo aling'ang'ana na malaika kwa sababu angalia hapa, huyu Orion tunaongea habari zake, malaika mkuu, si kwamba alikuwa ameacha wale watu wa nyakati saba za kanisa. Maana maandiko yanasema anatembea miongoni mwa nini? Mwa vinara vya taa. Alikuwa nao wakati akiwa katika ofisi ya mwana wa Mungu. Lakini siku ya leo anakuja kujifunua. Leo ni siku ya ufunuo wa Yesu Kristo. Anakuja kujifunua siku ya leo. Yakobo wakati alikuwa anang'ang'ana na malaika, hakuna baraka alipokea. Na hata hao watu Mungu alitembea miongoni mwao katika nyakati saba za kanisa, hawakufanywa adoption, hawakujua siri ya Mungu, lakini alikuwa pamoja na wao kwa sababu ni watoto wake. Unaona? Yakobo akang'ang'ana na malaika mpaka asubuhi, siku nyingine. Siku ikabadilika, ikawa siku nyingine. Na asubuhi sasa akabarikiwa. Na mahali ambapo, sikia, mahali ambapo Yakobo alibarikiwa palikuwa panaitwa Penieli. Maana yake kuonana uso kwa uso na Mungu. Are we together? Kuonana uso kwa, is that what is happening now? Kuonana uso kwa, hii ndio Facebook ya kweli wa ndugu. Wacha hii ya Mark Zuckerberg. Hii ndio Facebook. Alafu maandiko yanasema katika Wakorintho ya kwamba mtu huwa anageuzwa afanane na kile anatazama kila wakati. Ikiwa unatazama Yesu Kristo kupitia neno, utakuwa kama Yesu Kristo. Mahali ambapo Yakobo aligeuzwa panaitwa Penieli. Aligeuzwa, eh? Ni kivuli cha kugeuzwa siku ya leo. Panaitwa Penieli na ni kuonana uso kwa uso. Na ilikuwa ni asubuhi. Nabii anasema unyakuo utafanyika siku moja baina ya saa 12 na saa 3. Hiyo sio kusema haya vile tunajua saa, sio hivyo. Hii ni progression ya wakati. Kutoka wakati ulikuja wakati wa jioni, ukaenda usiku katikati, tunaingia asubuhi. Na asubuhi ni nini? Miili yetu inageuzwa. Wale wamelala ndani ya Kristo wanakuja hapa ili tuweze kunyakuliwa. Are we together? Nani ameleta haya mambo ya nyakati saba za kanisa? Nyota saba na Orioni. Ni Amos analeta mambo haya. Na anaendelea kuongea mambo mengi. Anasema vile ambavyo maji yatachotwa kutoka kwa bahari na kumwaga kwa nchi. Ni ule mpako mkuu, super anointing. Bahari ni nani? El Ela Elohim. Ama haisemi hivyo hapo mbele. Hebu tusome kidogo. Mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, tumesoma mstari wa 8, wacha tuone. Mtafuteni yeye afanyaye Kilimia ama nyota saba na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Tunaongea juu ya mambo ya kiroho. Bahari ni nani? El Ela Elohim. Huwa tunasema ni ile chemichemi, the fountain. Na maji yanachotwa kutoka kwake na kumwagwa juu ya nchi. Super anointing ni ule upako mkuu ukija juu ya biharusi wa Yesu Kristo. We together, church? Is that right? That's right. Na wakati Wakati Amos anaongea juu ya nyota saba na Orioni, ujue hili jambo la nyakati saba za kanisa na ule ujumbe ambao unaitwa kimo cha mtu mkamilifu yanafungamana. Kwa sababu nabii alisema vile Mungu amejenga nyakati saba za kanisa aweze kuwa na kanisa kamilifu, ndivyo anavyojenga mtu binafsi. Mtu binafsi, ndugu binafsi, dada binafsi, anaanza na kuzaliwa mara ya pili pale chini kwenye imani. Alafu anaanza kuongezeka katika kimo, akipitia hiyo ngazi. Anaongezeka katika kimo, anafika pale juu kwenye upendo wa Mungu. Anakuwa ni kitu kizima ambacho kitanyakuliwa. Nabii anasema huyu mtu aliye namna hii, hiki ndicho kiumbe ambacho Mungu anakuja kunyakua. Na hiyo si katika mwili wako na sio katika roho ya binadamu, ni katika nafsi. Hicho ndicho Mungu anakuja kunyakua. Naona hata sisi ndani yetu kama watu binafsi tuko na nyota saba na Orioni, sifa saba za Mungu na upendo wa kiungu kufunika mambo hayo. Are we together? Na hayo mambo yote huyu mtu anasema hapa, Amos hakujua ya kwamba kuna mambo kama hayo yangefanyika wakati wa mwisho, kwa sababu nabii anatuambia wale watu walijua ni watu wa Mungu na walijua Mungu huwa anawaongoza kutekeleza mambo fulani, lakini hawakujua maana ya mambo hayo. Lakini tunaweza kuona hapa ulikuwa ni mpango wa ukombozi. Walikuwa wanaonesha mambo ambayo yatafanyika wakati wa mwisho, na tunaweza kuona siku ya leo mambo haya yakifanyika. Nisome andiko la mwisho katika Amos ili tuweze kufunga. Nisome andiko katika Amos. Kusudi ni nini hapa? Ni kukuonesha kwamba ujumbe huu wa Malaki 4 uko kila mahali katika Biblia. Is that true, brother? Ili uwe unaangalia na kuona ujumbe sio tofauti na Biblia. Ndio sababu wakati mihuri saba ilifunuliwa, nabii alisema ningetaka uchukue ukiwa mwaminio, uchukue hiyo mihuri saba na ulinganishe na Biblia uone kama si kamilifu. Ni Biblia kabisa imefunuliwa katika kizazi chetu. Brother, kama si ufunuo huu tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi siku ya leo? Tungekuwa tungenang'anyika. Labda tungekuwa katika madhehebu siku ya leo. Labda wengine hapa tungekuwa katika toba na utakatifu. Wale wengine wakiwa na rosary. Kama si ujumbe huu wa ndugu, tungekuwa tumedanganyika. Lakini kwa sababu ya ujumbe, macho yetu yanafunguliwa. Tunajua mahali tulitoka. Tunajua kwa nini tuliletwa hapa nchi iliyo na matatizo. Tuko katika partnership na Mungu. Hii ni deal na Mungu. Hii ni deal na Mungu. Yeye ni mkombozi na sisi ni wale wa kukombolewa. So kwa sababu ni deal na Mungu, Mungu anatuleta hapa, anatusukuma tunaingia kwenye matope, anasema si mtakuja baadaye. Na tukaingia pale kwenye matope ili aturudishe baadaye. Hii ni deal yetu na Mungu ya kwamba yeye ni mkombozi na ni lazima awe na kitu cha kukomboa, lazima aachilie vitu vyake vianguke na hatapoteza hata moja. Alisema hakuna hata kondoo moja atapoteza, lakini atawarejesha wote. It's a partnership. Shetani hawezi kuelewa, mapepo hawezi kuelewa, watu wake hawezi kuelewa, lakini sisi tunaelewa. This is a deal we have, brother. Tulikuwa naye kabla ya misingi ya ulimwengu, na alikuwa na sifa ya mkombozi, na alikuwa anataka kuionyesha, na hawezi kuonesha kama hakuna kitu kingeanguka. So we had to agree to fall. Lazima tungeanguka na tukose kuingia mili yetu ya theophany ili tujaribiwe tuanguke, lakini siku moja anaturejesha. Is that true, brother? Ndio sababu yule mwanatai hakuanguliwa kule kwenye magenge ya mawe, mahali wanatai wanaanguliwa. Alianguliwa katika kitalu, ni kule kuanguka. Kuna kitu alipita. Kuna kitu alipita, alipita ule mwamba pale. Hakuanguliwa kwenye mwamba, alipita ule mwamba pale. Na sisi tulikuja hapa bila mwili wa theophany ili tuweze kufanya nini? Kujaribiwa. Lakini majaribu yakipita mwisho, yakifika mwisho, unarudishwa katika mwili wa theophany. Back to where you came from, brother. Ni kama ule umande ambao unaanguka usiku na asubuhi unaanza kung'aa kwa sababu utarudi mahali ulitoka. I'll fly away, oh glory. Hallelujah, by and by I'll fly away. Mambo haya yote ni siri ya Mungu. Hatukujua juu ya umande, hatukujua juu ya mwanatai mpaka wakati ujumbe ulikuja kwetu. Tunaanza kuangalia mpaka nature, tunaona ni siri yetu inafunuliwa na Mungu.
That's right, brother. That is the message we believe. It's not a social gospel. Si injili ya kijamii, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ulikuwa wapi kabla ya misingi ya ulimwengu? Ulikuwa ndani ya El El Elohim, na alikuwa anataka kuonesha ukombozi, akaachilia uanguke, kwa sababu ni mkataba baina yako naye. This is a deal with our Father. Ndio sababu mwaminio shida zikiingia, kazi yake si kulalamika. It's a deal, brother. Na katika hii deal, mateso hapa na pale ilikuwa katika ule mkataba. Mtateseka kidogo hapa na pale, mtasingiziwa, haya yote yatakuwa sehemu ya huu mkataba, but someday nitawarejesha, nitawarejesha, nitaweza kuwarejesha, because it is redemption, brother. It is redemption. Tuweze kurudi mahali tulitoka. It is a partnership. Unaona jambo hilo? Ndio sababu Paulo anasema yale mateso tunapata hapa kidogo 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 hapa hawezi kulinganishwa na ule utukufu utafunuliwa ndani yetu, kwa sababu huu utukufu ulikuwa ni wetu kabla ya misingi ya ulimwengu. Ni vile tulipita mwili wetu ya theophany, lakini sasa tunarudi pale. We are going back there. Tunarudi pale. The hour has come tuweze kurudi mahali tulitoka. Huu ndio unaitwa mlio wa tai, to take us back, brother. Wacha tumalizie hapa Amos 8 mstari wa 11. Nasema hivi, na ni kitu kinaendelea saa hii, ili uweze kuona ujumbe uko kila mahali katika Biblia. Leo nilitaka nikuoneshe ujumbe katika kitabu cha Amosi. Mstari wa 11 unasema, na huu ni unabii kwa ajili ya siku ya leo. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari. Hiyo ni madhehebu vile wanafanya. Na kutoka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Hayo yanafanyika siku ya leo. Njaa imejaa kila mahali katika ulimwengu, na hata hivyo Mungu ameleta chakula. Can you see that, brother? Kwa sababu ni ujumbe ukiwa umefichwa katika sehemu nyingi katika Biblia. Si ajabu nabii anasema hilo kundi dogo baada ya muda usio mrefu wataona mahali ngurumo zimeandikwa katika neno. Mungu anakupatia macho ya kuweza kuona. Ndio sababu nikasema hata bi harusi anajiona katika neno mahali alikuwa ametiwa muhuri. Wakati muhuri unaondolewa katika Rebeka, unaanza kujiona. Muhuri ukiondolewa katika Ruth na Esther na wale wengine, unaanza kujiona na unaona jukumu lako. Hiyo ndio maana ya ngurumo saba. Ni Mungu anafanya neno hili kuweza kuwa dhahiri kwetu. Analifanya kuweza kuwa dhahiri kwetu sisi, ili kila mmoja wetu aweze kuchukua nafasi yake. Biblia inasema huwezi kuwa na imani kamilifu mpaka ujue nafasi yako ndani ya Yesu Kristo. Wakati Esther aliinuka, alikuwa nje ya joint, akaamshwa na Mordekai mara ya pili, akainuka akaingia katika hiyo nafasi mahali alikuwa anaogopa. Nafasi ni yake, lakini alikuwa anaogopa kuitumia. Nafasi ni yako brother, sister, unaogopa kuitumia. Esther akainuka sasa, akasema kama ni kuangamia, acha niangamie. Hiyo ni kuwa sold out. Unajiuza kwa Kristo. No holding back. Unajiuza kwa Kristo. Hapo ndipo Mungu anafanya jambo, kwa sababu anataka kuwa na mamlaka ndani ya watoto wake, kile kinaitwa preeminences. Anataka mamlaka ndani ya kila ndugu na kila dada, mahali ambapo alisema atakuwa na kanisa, mahali ambapo ile sehemu ya kimwili itatoka na hiyo nafasi itachukuliwa na Roho wa Mungu. Na hao watu baada ya hiyo nafasi kuchukuliwa na Roho wa Mungu, wakinena neno litaenda kama umeme kutimiza kile wamesema. Akasema hilo kanisa ninaliona likija pale, liko njiani. Brother, sio kanisa lingine linakuja wakati ujao, liko hapa siku ya leo, liko duniani siku ya leo. Lakini sasa lazima kila mmoja achukue nafasi yake. Wakati Esther aliinuka akaingia katika nafasi yake, kawa na ujasiri wa kuona mimi ninaweza kumuona mfalme wakati wowote. I have unlimited access. Ninaweza kuona mfalme wakati wowote. Na akaenda pale ili kuharibu kazi ya Haman. Na nabii anasema bi harusi atafika mahali atakuwa ni jeshi lisiloshindwa. She will become an invincible. Jeshi ambalo haliwezi Kushindwa, na shetani atakuwa hana mamlaka mbele ya biharusi na atafungwa kama fundo. Nani huyu alikuwa anawakilisha shetani? Ni Haman. Alifanywa nini? Alienda akafungwa pale kwa gallows. Yeye mwenyewe alikuwa anataka kuangamiza, akafungwa pale. Kwa sababu anasema mvuto wa tatu utamfunga Haman, utamfunga shetani kama fundo. Ilifanyika wakati gani? Wakati Esther alijua nafasi yake. Na wakati alianza kuelewa mpaka jina lake Esther linamaanisha star, ni nyota. Inamaanisha nyota. Na bi harusi ni nyota ya kuangaza Kristo katika majira haya. Wakati aliona hiyo nafasi, akaingia katika nafasi yake, akaharibu kazi ya shetani. Na siku ya leo bi harusi anatakiwa kupitia ufunuo wa neno aweze kujiona. Mordekai akatumana mara ya pili, mwambie aje hatari, hatari inakuja. Na ni lazima aamke kwa sababu ni yeye yuko jukwani. Na mwishowe akaamka. Wakati unaona hadithi kama hiyo, sio hadithi za Wayahudi. It's not a Jewish story. It is you and me, brother. Ni wewe na mimi, lakini tunahitaji kutambua na kuingia katika nafasi yetu. Tuharibu kazi ya shetani. Tusipatie shetani sifa ambayo si yake. Sio mkuu vile tunasema. Shetani amejaa hype. Tusio mkuu vile tunafikiria. Wale wakuu ni wale Mungu amepatia neema. Maandiko yanasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Lakini anaonekana ni mkuu wakati watoto wa Mungu hawajui nafasi yao. Nabii wakati aliota, kaona kuna mtu alikuwa anampuliza, mtu mkatili. Yeye akipuliza nabii, nabii akiogopa, yule mtu anakuwa mkubwa, nabii anakuwa mdogo. Kipulizwa tena, mdogo zaidi, yule mtu mkubwa zaidi, mpaka akafikishwa kwenye ukuta. Wakati alifikishwa kwenye ukuta akasema, lazima na mimi nipigane. Lazima na mimi nipigane. You have your back to the wall. Haijalishi ni shida gani unapitia. Usikubali shetani akuhubirie. You have got to fight back, brother. Kwa njia ya imani kupitia neno. Kasema hata mimi wacha nimpulize. Akaanza kumpuliza. Na unajua yeye ana pumzi ya Mungu. He has the breath of God. Akaona, akastaajabu sana, amekuwa mkubwa na yule ameanza kuwa mdogo. Akasema okay, ni mimi nilikuwa nimeachilia shetani. I am the one who had ceded my ground. Akampuliza tena, akawa mkubwa zaidi, shetani akawa mdogo. Mwishowe shetani akatoweka. Biblia inasema ya kwamba tumpinge shetani naye atakimbia. Ufunuo huu wa ngurumo saba unaweza mambo yote. Ndio sababu nabii anasema ya kwamba ngurumo saba zikitoa sauti kwa hilo kundi dogo, watakuwa na uwezo wa kufunga mbingu na kukata na kukatakata na kuita tani bilioni 100 za inzi zije hapa. Let there be. Watakuwa na ule uwezo. Is that right, brother? Hicho ndicho Mungu anajenga ndani yako saa hii. Ndio sababu amefunua neno. Na shetani anachukia ufunuo. Ndio maana anazuia waaminio kuingia katika ufunuo wa neno. Anasema hivi katika kitabu kinaitwa Ufunuo, kitabu cha mihuri, ya kwamba kazi ya shetani imekuwa ni kuzuilia wale watu halisi wasione ufunuo halisi wa ngurumo saba. Lakini hataweza. Uliteuliwa kuelewa jambo hili. Na nabii akasema panapo majira, hata kama hulielewi, panapo majira Mungu atalituma ndani yako by supernatural means. Na shetani hawezi kuintercept. Hawezi kuintercept hii, hawezi kushika hili jambo, hawezi kunasa hewani likija kuingia katika mwaminio. Hana defense system yoyote ya kuzuia hili jambo kuingia katika mwaminio kuweza kuleta imani kamilifu. And this is the hour and it is happening. Kama binadamu ameendelea hivyo katika sayansi, unafikiri Mungu hajaendelea katika kutuletea ufunuo? Binadamu ameendelea katika science. Watu wanaongea kwa simu siku hizi. Na je, Mungu upande wake? Na hii ni teknolojia na ni kitu ambacho si hai. Na je, Mungu upande wake anatuma ufunuo ndani ya biharusi? Supernatural communication. Is that right? Na moja ya siku hizi tutatoweka katika hii dunia. There is a transportation system. Kuna njia ya usafiri ya kiungu kama ile Elia alikuwa nayo ya kutoka hapa na kwenda eneo la saba mahali mwanasayansi hawezi enda. Hiyo ndio sababu alisema tunaishi kizazi cha wanaanga, astronaut age. Inaanza na ufunuo wa neno. Unyakuo unaanza katika moyo wako wakati ufunuo unaingia pale ndani. Na siku moja utaonesha kilele chake wakati mwili wako utageuzwa na uweze kutoweka, usionekane hapa wakati mwingine. Na huo wakati umekaribia sana.
Around the next block. Umekaribia sana. We together? Ningetaka tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ni furaha yetu kujua Bwana umetujalia kuamini neno lako, na tunajua neno lako ni barua ya upendo Bwana kwa kanisa lako Baba. Tunaweza kuona Bwana mpango wa ukombozi ukiwa umefichwa kote kote, lakini inakupendeza katika majira haya kuweza kuufunua kwetu, tuweze kushirikishwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na tunajua kwamba wewe ni Mungu wa historia. Ni kweli ulifanya yale tunasoma, lakini hausalii katika historia Bwana, unatembea nasi siku ya leo ili kuweza kufanya neno lako hai, kuweza kufanya ahadi ya wakati huu hai katika maisha ya wateule wako. Baba yetu wa mbinguni, ninakualika katika maisha ya kila ndugu na kila dada, uweze kutembea naye vile ulitembea na Henoko na Eliya, kwa sababu tunaishi majira mengine kama hayo ya kunyakuliwa. Ninaomba ya kwamba ulete ufunuo wa Yesu Kristo kwa utimilifu wake katika moyo wa kila ndugu na kila dada. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, na siku ya leo bi harusi anakuwa siri ya Kristo iliyofunuliwa. Ninaomba Bwana ujimimine ndani ya kila mmoja wetu. Ufunuo wa Yesu Kristo uweze kuwa ni fungu la kila mmoja wetu. Hatuwezi kujivunia mafanikio ya dunia hii, tunajivunia ufunuo wa Yesu Kristo. Baba, ni asanti. Mahali shetani anapingana na watoto wako wasiingie katika urithi wao. Biblia inasema ya kwamba Yesu alifunuliwa ili kusudi aangamize kazi ya shetani, angamiza mipango ya shetani dhidi ya kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii Baba, ninakusihi Mungu wetu uguse ndugu ama dada hapa kwa njia spesheli, hata wale walio online Baba, ninakusihi Baba uguse ndugu ama dada kwa njia spesheli, kwa sababu unajua mahali anahitaji msaada, unajua mahali palipo na upungufu, na ninaomba Bwana utembelee kwa njia maalum Bwana, na umpokeze baraka siku ya leo. Mimina baraka za ukombozi miongoni mwetu. Asante Mwenyezi Mungu, wote walio katika jela, kizuizi cha aina fulani, hebu na watoke siku ya leo. Hebu na milango ifunguke Bwana, waweze kutoka katika utumwa wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila pepo mchafu na kutangaza ya kwamba pepo kama huyo hana mamlaka juu yetu ama miongoni mwetu. Hebu na kila pepo mchafu aweze kuachilia kila ndugu na kila dada na kwenda katika giza la nje. Asante Mwenyezi Mungu, tunahimidi jina lako, tuwasema unastahili Baba. Wale wagonjwa ninaomba ya kwamba uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuenzi Baba, tuwasema unastahili. Tunakupatia sifa na utukufu. Naomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.